Kwa hiyo tumefanya kama ni madrasa, ndo matumizi ambayo tunatumia kwa vijana ndani. Kwa hiyo tuko kwenye ukarabati na baada hapo tunaingia kwa muundo wake umeme pia bado haijakaa sawa, kwa hiyo ikawa tumetempa kwa muda, baadaye sawa. Kwa hiyo yote ni hii, lakini ni umeme. Kwa hiyo sasa ndio tunaingia. Kwa ile kwa nje ndio kwa hii. Ule msikiti umekuja mpaka
Ai,
kwa hili nani madarasa na
Madarasa yamejengwa na nini?
Si Mbao yani sio mbao nani nini zile.
Mbao. Kuna zile bodi.
Kuna hizi kama godoro. Kwa hiyo zinazuia wakati wa joto, inatoa ni kama baridi, wakati wa baridi.
Sawa. Na ile moto pia.
Naambia Tanzania sisi ndio mfumo huo.
Kwa hiyo ni mlinzi anaweza anakaa humu, kuna chumba kwa kulala.
Yaani kibanda cha mlinzi.
Kibanda cha mlinzi ni hiki, lakini na mlinzi pia kuna mke wake anaishi hapo hapo, analala humu.
Wamefungwa. Ndio tafsiri yake.
Vyuo kwa linaanzia mwanzo mpaka kule mwisho kule.
Hii ni taa minne. Taa minne. Sasa tunaenda tunafunua mambo mikoa ya mbali huko. Mikoa wapi mwenyewe tunaweza kuanzia hapa Dar es Salaam kama shaka. Lakini tu ndio mwanzo mzuri. Mwanzo mzuri.
Sawa.
Mwanzo mzuri. Basi nadhani tu tuondoke.
Tunaondoka.
Haya.
Sasa ungekaa mlango ule wa kule, ungekaa karibuni hapo ili kuelekeza wapi tuna
Hakuna dharura.
Dharura ni chooni.
Eh.
Ulifika salama kabisa. Sasa nilifika salama siku ile.
Maiki toa, maiki toa, maiki.
Kesho yake mimi nikaondoka nikaenda Dodoma.
Ndio.
Karibuni sana.
Bahatika kumpokea na ni ziara endelevu. Kwa wilaya ya Temeke ni wilaya iliyobarikiwa na viongozi wake pia wamebarikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu atakufanya ziara leo na ameanza tangia asubuhi, amefika ofisini, amepokea taarifa ya utendaji, lakini pia ametembelea msikiti wetu wa wilaya na mradi wa shule, na bado anakuja hapa ataongea na viongozi wa baraza kuanzia ngazi ya msikiti mpaka wilaya, na baadaye pia atamalizia ziara yake katika msikiti wa Keko ambapo kuna ujenzi wa takriban bilioni 2 milioni 800 mradi wa msikiti. Kwa hiyo atahitimishia pale ziara yake, na tukushukuru kwa ukarimu wako kwa kuweza kukubali mara moja tulipokuambia bwana tuna ugeni, akaniambia basi nilikuwa na ratiba ngumu, lakini naua ratiba zote kumsubiri, na nafahamu tangia saa 2 ulikuwa unamsubiri, hivyo nisichukue muda mrefu, nimkaribishe katibu kama na salamu ama kama huna salamu tuweze kupeana, tuingie ukumbini tuendelee na ratiba zingine. Mheshimiwa Teknea amenikumbusha mwenyekiti wa vijana nifanye utambulisho, lakini sikupata tabu kwa sababu wewe mwenyewe wote watu wako hapa. Wote watu wako.
Tunafahamiana vizuri.
Lakini kwa itifaki tu basi tuwatambulishe. Tunaye Sheikh Zahir Hassan Mkovyole, yeye ni sheikh wa wilaya ya Temeke, lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Temeke Sheikh Ali Muhammad Othman Mtulia. Tunaye katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ali Said Kizegelo, lakini pia tunaye mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Temeke Sheikh Said Msati, na huyu bwana ndio mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam.
Karibu.
Asante sana. Karibu katibu mkuu kwa ajili ya itifaki.
Nashukuru sana katibu wa mkoa kama alivyotambulisha. Kwanza mimi nichukue fursa hii kushukuru pia kwa niaba ya viongozi wangu wa wilaya na mkoa, na kama alivyoeleza ni kwamba sisi tuna utaratibu wa kuwa na ziara katika maeneo yetu mbalimbali. Tumeiga kwenu kwenye serikali na siasa. Tuna mkakati sasa hivi wa kushuka chini kwenye Waislamu walipo misikitini na kwenye maeneo ya kata. Kwa hiyo tunaanzia wilayani. Malengo makubwa ni kuwaweka Waislamu pamoja karibu, lakini pia na kuwatengenezea namna ya kuwajengea uwezo katika maeneo yao, lakini pia kuwaweka wawe na umoja na mshikamano, si tu viongozi wa baraza peke yao, lakini kwa jamii nzima, lakini kubwa zaidi kutengeneza mahusiano na taasisi nyingine, baraza na serikali, baraza na dini zingine na kadhalika, kwa sababu kama unafahamu tunaishi katika ulimwengu ambao ni jumuishi. Kwa hiyo tunaliweka hilo, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaiweka pia nchi katika hali ya usalama, amani na mshikamano. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Binafsi sina mengi ya kuambia kwa sababu ni mwenzetu, naelewa mengi na shehe hapa mimi nimetoka naye mbali sana, anaelewa vizuri. Kwa hiyo pia nimpongeze pia kwa nafasi hii, lakini pia tukuombee Mungu zaidi aendelee kukuimarisha zaidi na zaidi, na kama lipo jema katika nafasi za juu zaidi, basi ya kutunuku inshallah. Ya kwako ni hayo tu.
Nami niseme kidogo, Sisi nataka kuongea, lakini nikukaribishe Temeke. Karibu sana kiongozi wetu mkuu Temeke. Lakini tunatuma salamu nyingi sana kwa Mufti kwa namna ambavyo mnatuongoza, tunafurahi. Kwa Temeke niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna mashirikiano mazuri na hao viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, lakini na viongozi wetu wa wilaya. Hakuna mahala tunakoma kwa lolote linalohitaji msaada wa kidini kutoka kwa viongozi hawa walioko hapa. Tunashirikiana, tunaungana na tunashikamana vizuri. Lakini kwa niaba ya baraza pia la madiwani ambao wanatoka kwenye kata zetu 23 za halmashauri ya manispaa ya Temeke, tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano. Sisi kama halmashauri tunaamini chombo cha baraza ndio chombo pekee ambacho ndio sauti ya Waislamu na ndio chombo pekee ambacho sisi kupata maelekezo ya baraza, sisi tumepata maelekezo ya Waislamu. Kwa tunaahidi ushirikiano na tuendelea kushikamana. Tuna lolote ambalo tunaona halijakaa vizuri, na kama lipo basi tutakufikishia inshallah. Nashukuru sana, karibu sana Temeke. Tuko tayari kupokea chochote ambacho mnaamini kama halmashauri tutakao kufanya kwa maslahi mapana ya jamii ya Waislamu na Tanzania kwa ujumla.
Basi tunakushukuru sana. Yale ya kiofisi na kitaratibu zingine nadhani tutaendelea nayo kwa wakati wa kiofisi. Hapa labda mimi nishukuru tu ili turuhusu na tukaendelee na kikao, sababu watu wakusubiri muda mrefu kidogo.
Tunatambua uwepo wako kwenye halmashauri yetu.
Nashukuru. Kama shehe ana nyongeza.
Shekhe, huyu ana nyongeza kubwa. Hebu fanya dua kwa kauli ile aliyosema, kama kuna nafasi nyingine Mungu amtunuke. Fanya dua tunuke.
Umesahau kwa nafasi ya kheri.
Ya kheri ndio, kwani hizi sio za kheri?
Hata
Zote za kheri. Fanya dua kidogo dogo hapa pembeni.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر، اللهم يسر أمورنا ولا تعسر، اللهم يسر أمورنا ولا تعسر. صلى الله على محمد وآله وسلم.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, wakati tunaendelea na mazungumzo hapo aliingia Mheshimiwa Abdul Karim Pass.
Naam, Sheikh. Naam.
Unamfahamu kwa nafasi ya udiwani, ni mjumbe kwenye baraza la madiwani, lakini pia ni katibu wa kazi wa mkoa wa Dar es Salaam na ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tunazidi kuonyesha ule mshikamano baina ya serikali na sisi kama viongozi wa baraza.
Tutandike dua yako na wakati wako utafika.
Asante sana.
Sawa, tunashukuru sana. Tusindikize hata kwa kumbuka.
Na leo sijui ni wapi.
Sasa.
Halmashauri.